Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi za Afya Podcast na hii ni season 4 episode 10. Leo katika darasa letu tutakuwa na maswali na majibu kuhusu maambukizi ya fungus katika mfumo wa chakula, yani questions and answers about fungal infection in the gastrointestinal system. Karibuni sana. Tukianza na swali la kwanza linauliza, je, ni kweli kansa ya koo hutokana na fungus Candida? Anaitwa Abed L kutoka Nairobi, Kenya. Jibu ni ndio. Fungus aina ya Candida husababisha kansa ya koo au kansa ya koo hutokana na fungus aina ya Candida, lakini sio kitu pekee kinachosababisha fungus ya koo, kwa sababu pia inaweza ikasababishwa na matumizi ya sigara muda mrefu au matumizi ya pombe kali, lakini pia matumizi ya kemikali ambazo zina vichochezi vya kansa ambazo hizo tunaziita carcinogens, pamoja na magonjwa mengine ambayo yanaweza yakasababisha matatizo katika koo, yanaweza yakaleteleza kansa ya koo. Swali namba 2 linauliza, can probiotics help to prevent fungal overgrowth? Huyu anaitwa Olivia J kutoka Rotorua, New Zealand. Anachoulizia hapa, je, matumizi ya probiotics yanaweza kasaidia kupunguza ukuaji wa fungus katika mfumo wa chakula? Sasa probiotics ni nini? Probiotics ni microbes, ni viumbe vidogo vidogo ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho, na hivi mara nyingi huwa ni bakteria au fungus aina ya yeast. Sasa vinaliwa katika vyakula kwa maelekezo ya wataalamu wa afya kwa ajili ya kurudisha normal flora au microbiota, bakteria ambao walikuwepo tumboni au fungus ambao walikuwepo tumboni wa kawaida wakiulinda mfumo wa chakula. Kama ikitokea mtu anaumwa ugonjwa kama inflammatory bowel disease au amefanyia operation ya intestinal resection, wamekata kipande cha utumbo na kuondoa kutokana na matatizo yaliyokuwepo, labda kama utumbo ulichanika au ulitoboka, au pia ametumia madawa ya bakteria kwa muda mrefu, antibiotics kwa muda mrefu, na wakawa wamesababisha bakteria tumboni kwake wamekufa, basi anaweza akapewa maelekezo na wataalamu wa afya kutumia vyakula kama yogurt, kutumia vyakula kama maziwa yaliyochacha kwa muda fulani ili kuweza kurudishia wale bakteria ambao walikufa tumboni. Kwa hivyo unavyorudishia bakteria ambao walikufa tumboni na fungus aina ya yeast ambao walikufa tumboni ambao wao ni salama kuwepo kwenye mfumo wa chakula, inasaidia kuzuia wale fungus ambao ni hatari kuweza kukua. Kwa hivyo swali lake naloulizia kwamba matumizi ya probiotics yanasaidia kuzuia ukuaji holela wa fungus katika tumbo, jibu ni ndio. Swali namba 3 linaulizia, je, maambukizi ya fungus kwenye utumbo yana dalili gani? Huyo anaitwa Rehema K kutoka Bagamoyo, Tanzania. Maambukizi ya fungus kwenye utumbo yana dalili kama zile zile ambazo yanakuwa nazo maambukizi ya bakteria, maambukizi ya protozoa kama tulivyoona, tumbo linauma, linasokota, linavimba, linajaa gesi. Sometimes huyu mtu anaweza akawa anasikia hamu ya kutapika au kichefuchefu pamoja na dalili zingine zinazofanania hivyo katika mfumo wa chakula. Kwa hivyo sio kwamba kuna aina fulani ya dalili au kuna dalili maalum kwa ajili ya maambukizi ya fungus, zinataka kufanana. Kwa hivyo endapo mtu anakuwa anahisi ana ugonjwa kama huu, ni muhimu sana kwenda hospitalini kufanyia vipimo kwa ajili ya kuweza kuainisha kwamba maambukizi alionayo yanatokana na vimelea gani, aidha ni fungus au ni bakteria au ni protozoa kama tulivyoona tayari. Swali namba 4 linaulizia, can fungal infection spread beyond the gastrointestinal tract? Anaitwa Daniel T kutoka Nuuk, Greenland. Anachoulizia ni je, fungus wanaweza wakasambaa mpaka nje ya mfumo wa chakula? Jibu ni ndio. Fungus kama viumbe wengine wanaweza wakasambaa kupitia damu au kupenya moja kwa moja kwenda kwenye mifumo mingine. Lakini fungus wanaosambaa kwenye damu au kuenda mpaka kwenye damu wanasababisha fungemia. Mfano mzuri ni ugonjwa unaitwa candidemia ambao ni fungus waliojaa katika damu. Wanaweza kama wametokea sehemu nyingine yoyote katika mifumo mbalimbali ya mwili wa binadamu. Kwa mfano, wanaweza kutokea katika mfumo wa chakula, wakapita kwenye portal vein, hepatic portal vein, wakaingia kwenye ini na kutokea huko wakapita na veins za kutokea hapo kuingia kwenye vena cava kwenda kwenye moyo, na kutoka kwenye moyo basi damu hiyo ikisambazwa mwili mzima, fungus wanakuwa wamefika mwili mzima, na ugonjwa huo tunaita fungemia, au kama ni fungus aina Candida tunaita candidemia. Swali namba 5 anaulizia, can fungal infection cause swallowing difficulties? Huyu anaitwa Emil R kutoka Hobart, Australia. Swali yake inaulizia, je, maambukizi ya fungus yanaweza kusababisha shida ya kumeza? Jibu ni ndio.
Kwa mfano, maambukizi ya fungus aina ya Candida yanasababisha esophageal candidiasis. Dalili mojawapo inakuwa ni kupata ugumu au shida ya kumeza, lakini pia unapata maumivu pale unapomeza. Kwa hivyo fungus kusababisha shida ya kumeza, jibu ni ndio, hasa inapokuwa ni esophageal fungal infection. Swali namba 6 inaulizia, je, fungus wanaweza kusababisha ugonjwa wa kuhara? Huyu anaitwa Josephine P kutoka Mwanza, Tanzania. Jibu ni ndio. Fungus wanaweza kusababisha ugonjwa wa kuhara endapo wanakuwa wamesababisha maambukizi ambayo yamekuwa sugu na yamekithiri kwa muda mrefu, lakini pia ikawa imetokea kwamba mtu huyu ana kinga ambayo inakuwa iko duni, basi madhara ya fungus hao mojawapo ni ugonjwa wa kuhara kama wapo kwenye mfumo wa chakula. Swali namba 7 linaulizia a fungal gastrointestinal infection common in healthy individuals. Huyu anaitwa Karim O kutoka Chefchaouen, Morocco. Anachoulizia, je, fungal infection, maambukizi ya fungus katika mfumo wa chakula ni kawaida kwa watu ambao wana afya ambayo iko sawa? Jibu ni hapana. Maambukizi haya ya fungus katika mfumo wa chakula sio kawaida kwa mtu ambaye kinga yake ya mwili iko sawa. Mara nyingi hutokea kwa mtu ambaye kinga ya mwili inakuwa imetetereka au inakuwa imeshuka. Endapo inatokea kwa mtu ambaye tunahisi kwamba kinga yake ya mwili iko sawa, basi katika mfumo wa chakula kutakuwa kuna shida. Aidha mtu huyu amepata mapungufu makubwa sana ya microbiota ambao walikuwa na ukinga mfumo wa chakula dhidi ya fungus kuweza kukua kwa wingi. Kwa hivyo anahitaji kufanyiwa uchunguzi wa kina kujua ni kwa nini anapata maambukizi ya fungus kama hana magonjwa ambayo yanaweza kashusha kinga yake ya mwili na kumsababishia magonjwa ya nyemelezi kama yalivyo magonjwa ya fungus. Swali namba 8 linaulizia, je, lishe inaweza kuathiri kasi ya maambukizi ya fungus kwenye mfumo wa chakula? Huyu anaitwa Asha B kutoka Pemba, Tanzania. Jibu ni ndio. Lishe inaweza ikaathiri namna au kasi ya ukuaji wa fungus katika mfumo wa chakula, hasa pale ambapo mtu anakuwa na lishe duni. Akipata lishe duni na anakuwa na malnutrition, basi kinga ya mwili inashuka na ni rahisi fungus kuweza kukua kwa haraka au anakuwa kwa urahisi na kuwa wengi katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo lishe bora, balanced diet ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya ya mwili inakaa sawa na kuondoa uwezekano wa ukuaji wa kasi wa fungus katika mfumo wa chakula. Swali namba 9 inaulizia, je, maambukizi ya fungus hutibiwaje? Huyu anaitwa Saidi R kutoka Tanga, Tanzania. Maambukizi ya fungus hutibiwa kama magonjwa mengine ambayo tumeyazungumzia kwa kutumia madawa maalum kwa ajili ya fungus hao. Unakuta kwamba fungus katika mfumo wa chakula wanatibiwa na dawa hizo hizo zinazotibu fungus kwa sehemu nyingine, lakini mara nyingi huwa tunaanza na dawa ambazo inakuwa ni za kumeza au za kunywa. Kwa hivyo kama mtu anakuwa na matatizo ya fungus katika mfumo wa chakula, ni muhimu kwenda hospitali kufanyiwa vipimo na kupata maelekezo na utaratibu wa matibabu ya fungus kutoka kwa wataalamu wa afya, kutokana na kwamba fungus tofauti tofauti wanatibiwa kwa madawa tofauti, na pia inategemeana na hali ya mgonjwa na kilichosababisha ugonjwa huo kushamiri. Swali namba 10 nasema, je, fungus wanaweza kuishi bila madhara tumboni? Wanaitwa Amina S kutoka Lamu, Kenya. Jibu ni ndio. Fungus wanaweza kaishi bila madhara tumboni endapo wanakuwa ni wachache, lakini pia hawajawazidi nguvu microbiota, lakini pia kinga ya mwili ya huyu mtu iko vizuri na inaweza ikajikinga endapo au ikazuia endapo fungus hawa wanataka kukua na kuwa wengi sana kusababisha madhara kwake. Kwa hivyo fungus anaweza kaishi tumboni kawaida bila madhara yoyote endapo yako mambo hayo niliyoyataja. Na hayo ndo maswali 10 ambayo yamechaguliwa na timu iliyokuwa ikiandaa maudhui haya kwa ajili ya kuweza kujibiwa katika episode hii. Natumaini umejifunza mambo mengi sana kuhusu fungus na mengi ambayo hatukuyazungumza wakati tuna episode ya maudhui ya fungus yenyewe. Mpaka hapo sina la ziada, ningependa kushukuru sana kwa kututizama na kutusikiliza. Mpaka wakati mwingine, bye bye.